Hii video bana ifikie Mosiria bana. Unafanyanga kazi poa, lakini vitu zingine unachukua personal sana bana.
Kabisa.
We mtu mmoja, wewe ni NTSA, wewe ni CICC, wewe ni Kenya Police, wewe ni environment, wewe ni kila kitu.
Wewe ni environment. Ujumbe.
Wewe ni mjumbe.
Wewe ni governor.
Wewe ni gavana wa Nairobi.
Utakuwa governor. Unafanya paka kazi ya Kisakaja.
Hata ukaribu kwenda kuomba deni China juu ya Kenya bwana.
Bwana.
Sasa umebebana na huyu mtu umepeleka huko JKIA.
Ameenda Buruburu, ameanzia Buruburu police station.
Wachana na upande.
Achana upande bwana.
Achana na upande.
Achana upande Mosiria bwana.
Mosiria.
Hii najua itauma wengi, lakini shughuli yenye ilikuwaga na willing buyer willing seller, sijui ni justice ya nini mnaenda kusika. Kuongea ukweli, wewe umetoka kwako na nguo fupi, una hata chupi, umeenda kukula kwa bili ya wenyewe. What do you expect kama mi? Una expect nini? Wewe mwenyewe unasema ati sasa wewe umeonyesha matako yangu, mbona unani record? Mbona unani record? But una time ya kujump, si ndio? Cause you were there to collect the money. That was a willing buyer, willing seller. Kama Ochali angepost hizo video, I'm sure hii hasira yote haingekuwa. Huyo dem si ati yako anajua amerekodiwa, she knew. Alijua amerekodiwa. So wachageni kuwekelea boy child kila kitu tu juu ni dem ametumika. Hapana. Na usitudanganya the age of 22, you don't know the things that ulikuwa una sniff kwa mapua. Wachageni kudanganyana. Vitu zingine tuwekanange kwa mwangaza. Pia nyinyi mnaingilianga boy child sana. Maybe tuseme makosa alifanya ni kupost, but hapa mimi naona ilikuwa biashara. Mimi sioni makosa ya chali hapo. Sawa? That was a trade. They were doing what a trade. At the end of the day, kama chali angekubali wangeenda room na wamalize shughuli zao. Sawa sawa. Hata tujui kama walienda, maybe hata walienda. Lakini for the girl to look more innocent, lazima ajifanye hakuna kitu alikuwa anajua. Lakini kama mi, with that type of a dress code, you knew whatever you were going to do there. Hapo hata usiekelee pombe. Hapo ilikuwa shughuli. Ni vile shughuli haikuenda vile ulikuwa unatarajia. Sawa sawa. Alafu the other thing, mjifundishe kukaa kwa milango za wazazi wenyu. Kila mtu akae kwa mamake. Sawa sawa? Uta avoid vitu mingi sana ukizoea kukaa kwenyu.
Niliwaambia wanaume hapa Kenya hamna umoja, hamna umoja. Sasa mnaona vile ule msichana alivuliwa nguo kwa club, vile ana trend. Wanawake Kenya mzima wanateta, wamesimama na girl child, eh? Justice for, justice for. Wanataka msichana apate justice, eh? Wanawake wamesimama na one of them. Nyinyi wanaume, kuna jamaa amechomwa na maji moto kule Nairobi na dem yake. Mbona mumpost? Mbona endi viral? Mbona msifanye ende viral? Mko busy mnapost nini game ya Man U na Man City, vile Man U ilipiga Man City, vitu za ujinga, vitu zenye haiwasaidii, eh? Mbona mpost huyo jamaa ende viral vile huyo dem anaenda viral? Mbona amsemi jamaa apate justice vile wasichana wamesimama na one of them apate justice? Mnakuaga wajinga, alafu mnasema ati oh, boy child hana sauti. Sauti anatoa wapi? Atapata wapi justice kama trend vile usau dem ana trend? Wasichana wenzake wanamtrendisha, wanafanya apate justice, wanampost kila mahali. Nyinyi mnapost nini? Mbona mjapost huyo jamaa amechomeka? Mbona mteti huyo jamaa kuchomwa na dem yake? Mko busy mnapost Man U na sijui Arsenal sijui na Man City. Wajinga, mtakuwa mnalia hapa, mnaonewa kila siku, na nyinyi ndio wapumbavu. Hamtaki kupost mmoja wenu akipata shida, mnangoja wasichana nani atapost? Sasa tushajiganya mambo ya boy child na girl child. We are fighting each other. Kama hamwezi post one of you, nyi bado mna post vitu za hazina maana ziwasaidii za sijui ma football. Mtanyanyaswa mpaka dakika ya mwisho. Hata nyinyi pia mpost, wasichana wakipost one of them amenyanyaswa, hata nyinyi a boy child akinyanyaswa mpost. Mnaweza post hizo ujinga zenu za mpira, mpost one of you kwanza apate haki. Washenzi sana.
The way Mosiria is on this lady's side, the recorded chick, basi aingilie ile kesi ya yule jamaa alichomwa na maji moto. We need justice on both sides. Aingilie ile kesi ya yule jamaa alichomwa na maji moto. We need justice on both sides. Boy child and girl child. Hakuna kulalia side moja. Aingilie hiyo kesi. We need justice for that guy. Ama ni aje?
Yaani ikifika ni story ya boy child, kila mtu anajitoa. Ilikuwa ni juzi tu GEOFRY MOSIRIA aliingilia historia ya ule jamaa alibeba wasichana na Uber yake, gari yake, wakataa kumulipa na wakampiga na wakamtusi, lakini ikaenda hivi ikaishia.
Lakini imefika ni hii yenye watu wawili wazima walisikizana, wakapendana, wakafanya venye walifanya. Sikatai ni makosa sana kuchukua video ile na kuiposti kwenye mtandao, lakini juu ni girl child anatetewa, boy child anafaa aharibiwe kazi, aharibiwe kila kitu, aishe kabisa. Lakini ile wakati haungetetea ule kijana mwenye alipigwa na wasichana, si ndio? Hapana, ya siwezi tetea hiyo, sitetei. I'm not.
Huyo mwanaume mwenye amechomwa na bibi yake huko Busia, amemwagiwa maji moto, sura imechomeka kila mahali, ako na severe burns. Where is the outcry? Hiyo same energy, hiyo energy yenye Geoffrey Mosiria ametumia hii weekend mzima hapa kuparade mwanamke kila mahali, akikimbizana hapa na Geoffrey Opande everywhere. Where's the same energy? Why you not in Busia? Eh? Where is the outcry for this young man? Where is the outcry? And these guys are newlywed. I think, kitu moja mi nakuanga tu at peace with. Najuanga tu wanaume tunakuanga tu peke yetu. Nobody cares about the boy child. And the worst type of people in this society nakuanga this male feminist who crave this female attention. Because wanajua agenda ya wanawake inalipa kushinda agenda ya wanaume. So uchali ataumia tu peke yake. Hiyo story tutaongelea siku mbili tatu and we're gonna forget about it. Kwendeni huko bana. Where is the outcry?
Let's all conclude that Opande made a very big mistake. He sexually harassed that lady. And that's so bad. But from the conversation before this story escalated until where we are today, you'll realize that that lady also harassed Opande. She touched Opande's manhood before that story reached to where they were that time. So who are you to point finger at Opande and ask the question without even asking the lady also did the same thing? That's the way people put on, the ladies of today, and some of them don't put on pants. That's the truth. That's not my cup of tea. My question should be, who is going to defend Opande then? Because in every story where a man is going down, there is another man included in that story. And at this juncture, we are talking about Mosiria. I don't know why Mosiria is all over this lady. Bro, Mosiria, you should not be the reason for another man's downfall. You know the truth. Sasa weka hii akili uko nayo ya wa katibu mkuu, I don't know what and what, and start reasoning and ask question that has Opande talked about his story? You know, even in the Bible, we have never heard the story of Satan. We only heard he was a very bad person. We don't know if it is a she or a he, but they have said he's a very, very bad person. Nobody has ever met him. Nobody has ever heard his story. And that is the same thing that happens to the people. So somebody is here to make another man look so evil. But some of you do these things behind bars, behind the curtain. I'm sorry. This is what other men do. You are pointing finger here, you confirm this thing before eating it. So bro, don't make like that man look like he's so evil. Fanya kazi yenye ulipewa na Sakaja and let life move on. And if it is justice, then let it be served both sides on a silver platter. That's the best thing you can do to yourself. Even here, I know you are pushing this thing, but your instincts are telling you are doing the wrong thing. I know unapenda kamera, unapenda mbwembwe, unapenda vitu mingi, but this is not the right way to go, Geoffrey Mosiria. Wacha hii story, hawa ni watu walipendana, wakakulana. In fact, from the conversation, you'll actually know that that lady knew very well that this man is married and she has been enjoying. What was so difficult that time until she had to put on the way she was putting on. Now she has gained confidence today and she's putting on so well, kama wale wanaendanga kanisa ya war. Very decent. What's so difficult? There is a game here. So please, wachana na hizi mbwembwe and do what you are supposed to do in Nairobi. I'm very much mad.
Sikuachi. Wewe ni noma.
Mimi ni noma ama si noma?
Wewe ni noma naye, wewe ni noma. Wewe ni noma mzee.
Sawa, wewe tulia alafu.
Mumesema huyu msichana anahitaji justice. Can we know what kind of justice? Sisi wote tumeona hizo videos and you can actually see the girl was very happy doing whatever she did. Na mtu asijaribu kuniambia hata alikuwa amelewa. We, ile time alikuwa anatoka kwa nyumba akaingia wardrobe yake na akachagua hiyo dress yenye alikuwa amevaa, alikuwa amelewa? Wakati alikuwa anaamua leo sitavaa suruali ya ndani, alikuwa amelewa? Wakati aliingia kwa bar na akaanza kukunywa hizo pombe, nani alimlazimisha?
Mnatusumbua, hatuwezi tumia TikTok na watu ambayo walikuwa kazi. Wote walikuwa kazi, yeye na huyo malaya mwingine mwenye mnasema alikuwa married. Walikuwa malaya wawili ambayo wamesikizana. Na maybe mkichukua hiyo simu ya huyo jamaa na muangalie, mtapata more videos. Hiyo sio peke yake. Wasichana wangapi wanarekodi wangu wa videos without their consent? Wasichana wangapi wanatumiwa vibaya, wanawekewa madawa kwa sijui nini na wanarepiwa? Wasichana wale wanapelekangwa BNBs, wanakatakatwa mwili yao inarushwa nje. Hao hawataki justice, si ndio? Lakini mwenye amevaa hiyo dress akajipeleka kwa bar na bwana ya wenyewe. Kuna story ili trend hapa siku kidogo then ikapotea. I don't know if the girl got just the story from Meru County. Wale wanaume sijui wangapi walirape msichana mmoja na wakamrecord. Did that girl got justice? Endeni pale Telegram muone venye wasichana wanapostiwa na wamerekodiwa ile ya kulazimisha. Wamelazimishwa, si ati mtu alikuwa anacheka ama mtu alikuwa ako sawa ama ati alikuwa amelewa. Mtapatia courage wenye wanafanyanga kazi kama yake. Sasa watu waanze kunini sasa. Hata mna adabu, imagine.
Alafu Mosiria, it doesn't work that way, bro. It doesn't work that way. Mosiria, kuna agenda unajaribu kupush. Kuna cha kwanza unafaa understand ni eti even a single piece of paper, even a single piece of paper iko na side mbili. You're trying to feed us that story, but that's not the only story that is there. Kuna the other side of the story. No, Buda, hii si joke kwa sababu, bro, this is not a joking matter kwa sababu hawa wanaume wanaweza wakafungwa, but isikuwe tu wamefungwa kwa sababu hiyo dem amesema. Kuna hiyo side ingine ya story and we want it out there. Mbona usiende kupushia agenda huyo boys amechomwa na maji moto? Are you not pushing that agenda? You're trying to create something. Then make sure basi umetupatia both side of the story. Hatutaki story nusu nusu. We don't
I just woke up, but that video has pained me again. That 22-year-old who was recorded being inappropriate and her videos posted on the internet without her consent is again out here offering an apology. She's apologizing to who? Us? Us who don't give her, we don't care about her. Most of us watched that video as a source of entertainment. Some of us felt sad, and others like myself took it as an opportunity to create content to warn others. The only person that girl is supposed to be apologizing is herself, not the man, not her parents, herself. In life, when you take a hit, because she just took a hit, you stay on the floor for a minute. You introspect, you learn the lessons, you see what has happened. Because she has taken a hit emotionally, her emotional health, her mental health, her psyche, her person have just taken a hit. She's supposed to just sit down for a minute and just cry or absorb or just go through the motions of what has happened to her. This is not the perfect time to parade her and put her in front of a camera to offer an apology to people who don't give two about her. We don't care that much. Most of us watched that content and immediately we were done. We scrolled up and we found all the monks who are walking, doing the walk of peace. We started tearing about that. Then we went to the next video about the cats and dogs that we like, and we started laughing our hearts out. You think we care? We don't care. It is Nyashinski or is it Kolo who said, tuko na shida zetu tusikize zako kwa nini? You think we care? This is the reason you're supposed to be having, by the way, some rebellious and unconventional women in your circle. Because that girl's issue and situation right now is messed up, but she isn't. Her life might be fucked up, but she's not. She's not messed up. It's just a situation that was bad. She found herself in a bad situation. She will learn, but she's out here offering apologies. How many people looking at me right now, you have inappropriate videos of yourself in your phone, or someone has inappropriate videos of you? It's not like that girl has committed the most atrocious, unbelievable thing. You know, it's only that ours that have not leaked are not in the internet or on the internet. Why is she offering an apology? If anything, she's the one who has been offended, cybercrime. Because videos of her being inappropriate have been posted on the internet without consent. It's called con. She's not the one who's supposed to be out here apologizing. This is the time where I can even say she's a victim. Why is a victim out here apologizing? For what? To who? Us. Us. She's apologizing to us. Do we care? We don't care. Do we even care about the apology? We don't care about the apology. Like, wow, what did you do? Why are you apologizing to us? For what? And then you have a man parading her, holding her hand, coming to the cameras to apologize for what? Was he personally offended? Were we personally offended? No. She was a caricature. That girl has been turned into a caricature. She has become talk of town. She has become a lesson, a teaching item. And then she's out here apologizing. You need to have women in your circle so that you don't make such damn things that are being made for you to do. Na kiburi ya Wakenya unafaa ukuwe na, unakuwa na kiburi. Una apologize kwa nini? Una apologizea nani? Sisi. Sisi ndio mnakuja ku apologizea hapa. Hii kiburi ya Kenya anafaa kuwe nayo. Hakuna ku apologize, ana apologizea nani?
Sakaja, tafadhali rudishia Geoffrey Mosiria kazi yake. Because this guy has become an idler bana. Yaani tumemwona kwa airport akipinzana na James Opande. Eh? Ati ndege isiende. Katibu mkuu. Hi! Man, every time I see a video yenye Mosiria amemake up energy, oh my God. This guy is craving attention. He's so desperate for that attention yenye alikuanga nayo akiwa katibu mkuu wa mazingira. Sahi nobody cares bana. Anatengeneza tu ma sad sad videos akisaidia watu. As in yuko tu. Na muona historia ya James Opande akaona yeye wacha achomoke nayo. Feminist man. Tetea haki ya wanawake. Chufala we Mosiria.